Been happening behind the scenes. Na mimi sio mtu wa kukuja kuambia watu kenye nimediscuss na mtu.
Jacaranda, Jacaranda imechemuka.
But I will tell you something.
Na ya mijengo tuko.
Mimi tukijadiliana na rafiki yangu mwingine wa bunge hapa anaitwa Dan yule Mombasa. Tunaongea kwa simu na ananiambia, "Awo, hapa kwa bunge kuna watu wako qualified. Na nafasi zimepatikana na tukinyamaza wale wasichana tunaonanga wale wasichana wanatembea na Raila huku hivi sijui nini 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 ndio watapatiwa hizo
Au lazima tuseme wale hata wajui kuongea, ni
Wakale
kazi.
ukweli.
walikuja hapa town kusoma mita
Hata wajui kuongea,
Eh.
juzi hapa njia
hao ndio watapatiwa hizi kazi.
Eh.
penye alitoka.
Na ukweli
Nikaambiwa awo, sababu tunaona uwezo wako, tengeneza barua tuende tuombe kazi.
Au hata ulitengeneza.
Na barua nikaandika na nikaambia mtu mmoja hapa anaitwa Nuru Okanga. Nuru Okanga, wewe kwa Raila umeenda before, tukienda na wewe itakuwa rahisi, tuende tupeleke hii barua tuambie baba ni aje.
Wakuwa na usiku wa manane,
Nuru Okanga akaniambia yeye hawezi tumika, lakini kwa media anajifanya hapa ati Raila patia watu kazi, lakini ikifika ni sasa tuifanye. Hauwezi omba kazi kwa media tu hapa. You must take your papers. You must give Raila something to work with.
Unatutoa.
Nuru amepata kuliga, anatembea na
Nevertheless, tulienda. Mimi nilichukua usiku wa manane, nikachukua Dan, nikachukua Garang Delaru, nikachukua nani yule mwingine Art of Lion, tukaenda.
role model.
Usiku wa manane,
Let me tell you, we were received very well at Capitol Hill.
usiku wa manane.
We were received very well. Tukasema tunaomba kazi kwa Raila Odinga, tunaona kuna manafasi. Ruto amefuta watu kazi, kuna nafasi.
Walifukuzwa si hapa.
Tukaambiwa mumefanya vizuri sana. Hata wao wenyewe hao wasaidizi wa Raila walifeel ni kama we deserve something bwana, kama bunge la Jacaranda.
Wakiona
Kweli.
Na tuliomba nafasi mbili tu.
kuandika ya miti kutoka kupiga mita ya stima ni ngumu, watupee ya maji.
Tulijua vizuri sana Jacaranda tuko watu wengi 700 ama 1000, lakini tulijua pia tunadili na kina nani na tunajijua hatuwezi patiwa hizo nafasi zote. Sasa tukaomba tu mbili, tukijua hizi mbili ni high positions, tukipatiwa wale wenye wataenda watatufungulia mlango, watatufungulia milango.
Wengine wewe
Kama mtu hana karatasi, ule jamaa atamweka mahali ama atamsaidia hata pata hizi mahustler fund. Unaonanga watu wanapatiwa hustler fund ya 1 million, 3 million. Nyinyi mnafikiria ni 500 tu? Kuna watu wanapatiwa ma 100 million. Kuna makampuni zilipatiwa ma 100 million, small businesses. Haikuwa, ilikuwa na categories. Sasa tukaomba nafasi moja ambayo ni nominated MP. Hiyo nafasi ambayo ilikuwa na Mbadi. Nafasi hiyo tukaomba ni ya principal secretary. Yaani mtu ajiamini ati anaweza. Hata akipatiwa example that kuna mtu mwenye ajulikana 32 years amepatiwa CS, bado aamini yeye anaweza kuwa chini yake.
Toto alikuwa women rep.
Tukaambiwa, mimi nikaambiwa na usiku wa manane wenye tulikuwa hapo, mmefanya vizuri lakini hamjaleta CV.
UN.
Mnaomba nafasi mbili lakini sasa hatuwezi pelekea baba barua tena baba arudishe tena atiseme ati ombea ongeze hivi.
Na alikuwa hapo
Be conclusive. Tukaambia sawa, kama ni CV tupatie, it was on a Tuesday. Kama ni CV tupatieni mpaka Friday tutaleta. Tukaambiwa no, CV endeni mlete hizi vitu kesho because you don't know when these appointments are going to be made. That's the language that was used. Nikakuja hapo mbio mbio nikasema Jacaranda tuko na watu wengi sana. Kuna watu ambao wanajulikana zaidi na kuna watu ambao wamesoma zaidi, lakini wote ni Jacaranda, wengine hata hawajulikani sana.
Kama usiku wa manane amesoma
Sasa tukaamua wale watu wenye tutapeleka mbele wakuwe ni watu ambao wako na papers mpaka Raila ashindwe kutunyima kazi. Tukatafuta watu wawili wenye kuna degree, tukaweka CV zao, tukapeleka. Hiyo ilikuwa tarehe 7 August. We are still waiting for the response. But what's giving us hope is that hizo positions za PS bado hazijapeanwa. Raila Odinga anafaa kupeleka 20 PSs kwa hii serikali. After that kuna another slot ya heads of parastatals. Sasa sisi kuna makaratasi zetu huko kama Jacaranda. Huyu akipata I'm happy. Okanga amekuwa milionea, I'm happy at least kwa phone book yangu ninajua kuna milionea moja.
Moswana akipata tuko hapo.
Uji hiyo Songa Songa akiwa na milioni 1 wewe. Songa Songa akiwa na milioni 1. Alafu mimi niko na shida 10,000 nataka kupeleka mtoto wangu hospitali, hata ninyima kweli surely? I know him is here. Mbona ninyime? Sasa that's the spirit for your brother. Teamwork.
Yes.
Teamwork.
Teamwork
Teamwork means
Ni
Eh.
Yes.
kama wewe huwezi fika, una support ule mwenye anaweza fika.
Ni ukweli.
Kama wewe ni samaki unajua kuogelea vizuri, usione wivu nyani akipanda mti vizuri. Wewe swim vizuri kama samaki.
Na hiyo ni gani?
Wacha nyani swim vizuri, anini apande miti vizuri. Hiyo ndio teamwork.
Na ni ukweli.
Utaambia nyani, hebu panda pale kwa mti unirushie matawi fulani.
Naumwa na tumbo mimi kama samaki, nirushie matawi kutoka kwa ile mti. Ama hebu angalia huko huko juu kuna kukuaje, how is the situation? Sababu mimi siwezi angalia huko, mimi ni samaki. Hiyo ndio teamwork. Kwa hivyo tukiomba kazi hapa, we are not asking for a job because of me. Na mimi hiyo barua nikiandika nikiweka jina ya ule mtu mwenye tuna wale watu wenye tume nini tume propose. Sasa nilikuwa naweka juu rafiki zangu,
Naweka juu taki nafasi.
juu ni mwabunge, akifika atatufungulia njia sisi. So kwa hao machache mimi namalizia hapo, lakini nikisema watu waache kinyongo. Kuna umaskini mwingine ya kujitakia, ni kama umelaaniwa utakuwa maskini forever.
Waliappoint mpaka AJ.
Msheki, ongea nimalizie.
Uko na opportunity ya kusonga, hutaki kusonga, unataka kubaki hapa. Fuck you.
Hawa.
Wako na kinyongo ati ODM ikifanya mistake ati hauwezi ambia ODM, huwezi ambia baba. Mwingine nimesikia ameniambia ati wewe ni wa Jubilee. As if I'm not in Azimio. Bana, hii madharau mingi tuko Azimio na tuko kwa siasa. Siasa hufai weka kwa roho. Unaona? Lakini pia nikasikia mwingine hapa amesema ati kama wewe unajisikia ati sijui baba nafanya, enda utoke ODM. Ametumwa na nani wa ODM? Bana, hii chama ya ODM usidhani wewe umekuwa katero hapa Jacaranda ati hatujui ODM zaidi.
Na tulikuwa Jubilee.
My friend, wacha kuharibia ODM jina. Ati kama wewe si wa ODM, ati kama baba sijui anakuitanga maandamano, ati usiende. Ushaisikia baba akisema ati kama hutaki kunipea kura usinipe? Na unakuja hapo kama umetumwa. Umetumwa na chama gani? Bana, hii Jacaranda watu wasichagua, angalia mtu sura yake ujue kama ni mwenda wazimu. Mtu hata akifanya content yake hapa, usiconsume ile kitu kwa uchungu. Sasa unaambia mtu kwa uchungu ati ukitaka kutoka ODM we toka. Unakuja hapa kutaint picha ya ODM. Na kuuliza ati nini? Ah, wewe ni wa Jubilee. Hiyo ni uchungu sana. Mimi nasema hivi, ODM wamefanya mistake. Tuwarekebishe tu na wakubali makosa yao ili tuendelee mbele kama Azimio. Lakini wengine hapa ati sijui toka sijui Jubilee, shame on you. Hiyo ODM ni chama ya, na by the way mwenye anasema hivyo hata ukimwambia sahi toa simu yako nijue kama yeye ni a registered member of ODM, utashangaa sana. Afadhali mimi unaniambiwa ni wa Jubilee. Sasa ukiniambia nitoe hata simu yangu nikuonyeshe mimi ni member wa Jubilee. Lakini kuna wengine hapa wanaongea kama ametumwa na baba ama ametumwa na Sifuna, lakini najua si member wa ODM. Wengine hata by the way, Nyanza last election turnout yenu hata ilikuwa chini, na unakuja hapa kutuambia sijui tufanya nini. Wewe ni wa Mount Kenya usiongee. Shame on you. Mimi nataka kumalizia nikisema hivi.
Swali.
Mimi nataka kumalizia nikisema hivi.
Uliza, wacha ulize, wacha Moshi aulize swali.
Swali tu.
Moshi ulize.
As long as we are in Azimio.
Member, mimi niko na swali.
Moshi.
Najua nasikia sana uko na matusi, unatusi sijui watu wa sema ni.
Ngoja nimalize basi.
Oh, wewe ni member wa ODM.
Mimi si member wa ODM.
Bas, ongea mambo ya ongea ongea
Mlipea Raila kiatu yenye soli imeisha, panda nayo mlima.
Lakini mimi ni wa Azimio.
ongea ongea
Aliteleza.
Mimi ni wa Azimio.
sema wewe ni ongea kwa Azimio, wacha kuongea mambo ya ODM, hatujui mambo ya ODM.
No.
Ongea mambo ya Jubilee.
We, sawa.
Na usiwahi tusi mtu wa ODM. Ongea tu wewe ni mtu wa Jubilee.
We ni member wa ODM?
Mimi ni member wa ODM.
Okay. Hebu nionyeshe nini?
Mimi ni member. Na ukipata mimi ni member, ukipata mimi nimekuuliza ukipata kama mimi ni member.
Tuonyeshe nini? Tuonyeshe. Unajua kuangalia? Si unanionyesha kwa nini kwa?
Nimekuuliza ukipata mimi ni member, tunakosana. Tunakosana. Ukipata mimi ni member tunakosana.
Haina shida, haina shida.
Haya.
Toa, tuonyeshe wewe ni member wa ODM.
Hebu nipe hiyo simu yangu.
Mnakosania nini bwana?
Tuonyeshe wewe ni ODM. Tuonyeshe wewe ni wa ODM.
Ongea, ongea, ongea.
Sasa hii mambo ndio nawaambia hivi.
Ongea, ongea.
Kuna mwingine
Sasa anatusi watu wa ODM ya nini? Wewe sema ni
nani ametusiwa? Hakuna mtu ametusiwa ODM. Hakuna mtu ametusiwa ODM.
wewe ni mtu wa Mount Kenya, ongea.
Hapana. Hii mambo hapana bana. Hii mambo hakuna bana. My friend.
Wewe ni mtu wa Jubilee, wewe ni ongea mambo ya Azimio, unaongeza ongea mambo ya Azimio uko sawa.
No, well. Hamtakuja kuharibia hata ODM. Ati Omosh.
Wewe sio mtu wa ODM,
Sikatai no, eh? Omosh, Omosh, hiyo ndio tunasema hii. Na hii ndio mambo tunasema.
Hii siasa wachaneni kuweka kwa roho.
Ndio? Ati saa hii mtu hapana.
Hakuna mwenye anapiga mtu hapa. Hakuna mwenye anapiga mtu hapa.
Hapana. Omosh hiyo na
Hakuna mwenye anapiga hapa. Hakuna mwenye anapiga mtu hapa.
So, ngoja nimalizie hivi.
Ongea.
Ongea mambo ya Azimio uko sawa, lakini mambo ya ODM wacha kutusi watu wa si watu
Omosh, as long as we are in Azimio.
Wait, time, time, time.
Order, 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 order.
As long as we are in Azimio.
Ni huru bwana kaka.
As long as we are in Azimio.
Yaani mnaona watu ni wajinga sana, umekuja hapa.
No, hapana Omosh.
Anaongea kiko kwa roho yake.
As long as nasema hivi Omosh. As long as tuko Azimio.
Basi ongea ongea tu wache kutusi watu.
As long as tuko Azimio.
Ongea tu.
As long as ODM is an affiliate party wa Azimio.
Wewe nyuma.
Sasa eh?
Wewe nyuma mara.
Hapana. Asa Omosh wacha kutetea chama. Omosh wacha kutetea chama.
Jana uhoro
Asi wewe umekerwa na nini?
Wachana hiyo story. Wewe endelea.
Hapana.
Endelea kuongea.
Piga siasa yako.
Wacha nini tuongee?
Wacha nimalizie tu. Sawa, wacha nimalizie.
Maliza, maliza bwana.
Wacha nimalizie.
Maliza ndio unipatie.
So naona watu wataki tuongee mambo ya ODM.
Hapa hakuna mwenye atapiga
Ongea, ongea bwana.
So wacha niseme hivi.
Hata mpige
We aria media ni irathi. Media ni ĩgũthiĩ na ithuĩ nĩtũrenda kwaria.
Omosh kidogo tu, nipe time.
Mambo hiyo iko kwa mada. Iko kwa mada yenyewe.
Nipe time. Nipe time.
We hata sisi tunataka kuongea.
Iko kwa mada.
Ongea, hao
Nipe time.
Iko kwa mada.
watu wa media wataenda. Hao watu wa media wataenda.
Nipe time.
Amufunge hizo vitu zenu muende.
Eh? Hapana, hatuwezi funga. Hatutafunga Omosh. Sawa. Sawa.
ODM.
Azimio power. Azimio power. Tuseme hivi. Mtu hata kama si wa ODM, hata ikiwa ni Jubilee, uchape Jubilee yenye mimi ni member. Sina shida as long as makosa iko.
Azimio hata Karua
Ndio.
Ongea lakini usitusi, ongea tu vile unaweza ongea lakini wacha kutusi.
Nani ametusi? Well, mimi nasema hivi nikimalizia. Wacha tusirudi hapo, Omosh asikuje hapa alete mambo yake.
No ũtũme mũndũ agũrũke.
Karua alisha
Watu as long as tuko ina.
Wenye sio Jacaranda unapiga mdomo hapa hata jui mambo ya Jacaranda.
Bwana, ngoja ongee niongee dakika 2.
Sawa sawa sawa.
Wenye hata sio wa hapa wanapiga mdomo.
na ukiongea ongea kitu inahusu
Haya, ngoja.
Naitwa Kagikuyu Godha tena.
Ndio nikuulize swali.
Hapa kitu yenye iko nimeona tunauliza wera tunapelekwa mbio. Mtu anaanza kukuuliza swali ati wewe ni wa wapi? Ati wewe ushaipiga kura kwa hii nini? Leo nimestuka sana kuulizwa swali kaa hiyo. Na mimi ni mwanakura hapa. Na kuomba kazi ni right ya mtu.
na we ni plus one, si hata mpiga kura tu, we ni plus one.
Kama Mkenya penye yako. Kila kitu yenye iko. Hata mimi mwenyewe naweza amua nipigie baba kura. Mimi tunaomba Rao manze penye huko. Vijana hapa hivi wabunge wasakie wera. Kuna wengi wamesoma. Wasakie wera penye huko tu kabisa. Wenye uliingia pale hivyo, uliingia na mkono safi. Hata sisi tuko kwa njia manze, tuangalilie. Vijana wamechukua madimanga huku, wamepiga makelele huku kwa raundi. Wamepiga madimanga huku kwa raundi. Raundi mimi nakuomba tu, tunakuomba sisi wenyewe kama vijana.
Sema kidi, kidi, siku hizi inaitwa kidi.
Sisi wenyewe tumepiga we nini pale hivyo mawera fine ile design. Alafu kitu wenye tunakuomba tu, tunaomba vijana hapa hata wenye wako behind, wenye wako nyuma yangu. Tunaomba wera. Alafu acha niombe hawa wase wa Central bado. Hata nyi wase wa Central, hata hapa hivi kuna wase wamesoma zaidi. Na nyi mko na mamboka huko. Kama akina Ben, mko na wera. Akina Kianangi mko na wera. Chukueni vijana kwa hizo mafanicha, muweke hapo. Central ni high time manze, tuoneshane love kwa hao watu wengine. Tuoneshane love kabisa. Ndio tukue tuko nao kila pahali penye tunaenda. Tukue nao everywhere penye tunaenda. Na mimi ndapatiana na ngosi yangu kwa Ben manze. Napatiana na ngosi yangu kwa Ben because hata mimi nasaka wera Ben.
Niko na credo.
Pastor Ben, nasaka wera penye huko.
Na ngozi yako.
Nasaka wera kabisa. Nataka vijana wote wenye tuko kwa hii bunge manze tupate wera. Nataka nipatiane na ngosi yangu ni 07 98 04 25 04.
Kama simama atajua
Kazi?
Tunasaka wera kabisa kwa vijana hapa, tuko hapa.
unakuwa public toilet accountant.
Asante sana.
Kukusanya pesa si kuosha.
We tulia tulia bwana. Pressure ni mingi.
Iwuoyo moriere.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba.
Onge ng'ama osewacho gimoriere.
Mimi nataka niwaambie hivi.
Tuongelee tena wewe.
Wakati nilianza hii mambo ya kuambia tumechoka na Raila Amolo Odinga, watu wengi walisema mimi si Mjaluo. Lakini mimi nimekuja kupata vijana wameanza kuchanuka. Ukweli tumetuma wa kutosha. Tumefuata mzae na mzae hakuna kitu anatupatia. Mimi acha niwaambie tu ukweli. Mimi nakumbuka Raila wakati alikuwa anatoka airport. Mimi karibu niuliwe. Na saa hiyo nataka kuuliwa na nimewacha mkid mwenye ako na 1 month.
Anasema ati kuna mamba na akitoa mamba anatusahau.
Na nadanganya wife ati nimeenda kazi kwa Muhindi, kumbe nimeenda kuchukua Raila airport. Kufika hapa stadi karibu niuliwe kwa sababu ya Raila. Wacha hata hiyo. Hii ya juzi maandamano yenye tulikuwa tunaandamana Ruto aende nyumbani. Karibu niuliwe hapa Doni.
Nilipigwa marasasi mingi karibu, nilitoka juu ya flyover nikaruka chini. Kama nadanganya George anaweza nisaidia, nilikuwa na George.
Kwa sewage nakumbuka.
Nikaruka. Sasa mimi nikisikia nikipinga Raila, nimepitia makubwa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga.
Baba anasema anatoa amepata mamba, akitoa mamba anatusahau.
Na mimi nataka niwaambie for free. Hata mkisema Omosh ati Raila atawapatia, mnapinga Omosh hapa, Raila hawezi wapatia kazi. Kwa sababu Raila akipatia watu wa Jacaranda kazi, wakina nani wataenda maandamano? Nataka niwaulize nani wataenda maandamano?
Kwenye Sudi ashatoa Okanga hapa.
So naona Okanga shapatiwa sasa kuji kwa kiwanja.
Hata kuja.
Sasa watu wote wakipatiwa kazi hapa, kila mtu atakuwa kwa nyumba yake, akina bibi yake, Okanga ako karibu kuongeza bibi.
Nilimpigia ana receive na red.
Na mimi najua hapa Jacaranda, Raila kuwapatia kazi, najua tu kila mtu ataongeza bibi wawili wawili, au atakuwa ni watatu.
Ah, ataongeza.
Raila atakupatia kazi, kitu utafanya.
Omba kazi bwana.
Tuambie Raila ukweli.
Mwambie.
Na Raila, mimi nilikuambia mapema na huku nisikia.
Omba kazi.
Wao vijana wamekasirika na wewe. Ingekuwa corona nafasi na wewe kuja hapo, bwana Raila wangekumaliza.
Riggy G akifika hapa
Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko.
na confirm tumeenda.
Sikia ni vijana wako wenye wanaendanga maandamano. Ukisikia Jacaranda kumeumana, hao vijana wanaongea hapa ndio wanaendanga. Si watu wengine, ni vijana wa Kayole hapa. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko, sikia sauti ya vijana.
Hapo kare.
Kwa sababu wewe unakula mzuri, sisi tunashika microphone.
Mwambie Riggy G akuje.
Watu wanajua tuko mboka na tuna mboka. Wewe mtu anakuambia unajua brother, nilikuona kwa simu.
Umejua Raila ukimwambia mboka anajua ni Kisumu town.
Niliona kwa TikTok. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, wale watu huyu Junet alibeba pesa zako zote, bado umepatia kazi ODM.
Inaitwanga mboka eh?
Ani hapa Jacaranda, sisi hata ukipatia watu wawili ama watu watatu, sina shida na wewe. Mimi hata usiponipatia, upatie Usonga ama upatie mtu mwingine, tuko sawa. Tutakusifu, tutakuosha. Sisi ndio tunaoshanga watu na sisi ndio tunachafua. Sasa baba, nataka nikuambie Junet haendaki maandamano, lakini Junet ako na kazi.
Juneta hiyo saa ya maandamano anaswali.
Joho alikuwa anaenda kukula pesa zako na maslahi Queen America. Saa hii enda kwa kazi. Na no, ni Junet si Mjaluo, Junet si Mluya. Junet ni nini? Noria. Hata si Oria, ni Muhindi.
Najua tena ameoa Muitaliano.
Oria ndio unapatia kazi.
Hiyo pesa hata angekuwa na msichana wa Kenya.
Na watu wanateseka hapa. Sisi mimi naishi kwa nyumba ya kibanda na naongea kwa microphone. Nyumba yangu nikiongea huko jirani anasikia. Alafu akina Joho wamebeba pesa zako zote, wao ndio wako karibu na wewe.
Hiyo wajia DCI.
Mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga.
Ongea fact. Tunataka kazi bwana.
Mimi nataka nikuambie Raila popote huko. Vijana wamekasirika na wewe.
Acha kufanya kazi ya DCI.
Mimi nataka nikuambie Raila popote huko. Toka nje ujue unasaidia vijana.
Omba kazi.
Raila Amolo Odinga uko na kampuni ya molasses hapa. Raila uko na kampuni ya gas. Hakuna hapa mwenye ushaichukua mtu mmoja ukapeleka kazi.
Hiyo ni kweli.
Hapa hakuna.